Ndugu wanahabari, kwa majina ninaitwa Victoria Benedicti Tindabatangile. Mimi ni mbunge wa mioyo ya Watanzania kupitia jimbo la Sengerema. Tuna historia ya Waarabu katika nchi yetu. Mimi huwa tunaamini kwamba tenda zote za ubinafsishaji katika nchi hii zinatangazwa. Zikishatangazwa kunakuwa na uteuzi wa mtu aliyeshinda tenda ile. Sasa tunajiuliza, hawa Waarabu walipataje tenda ya kuchukua bandari zetu bila kushindanisha na nchi zingine? Mbili, katiba yetu inatoa mwanya kwa rais na bunge kujiwekea kinga washitakiwe wakiwa madarakani hata baada ya kutoka madarakani. Mfano, miswada ya dharura kuhalalisha maovu. Kuna huu mswada wa usalama wa taifa. Nadhani wanahabari huo mnaufahamu vizuri ulivyotokea. Walipowaza kuuza bandari zetu, haraka haraka wakatengeneza mswada wa sheria wa usalama wa taifa. Huo ni kwa ajili ya kudhibiti wale wote watakaojitokeza kwenda kuikosoa mkataba huu, kwenda kusema lolote kwenye mkataba huu na kuzuia mkataba huu wasifanye chochote, kwa sababu watadhibitiwa na usalama wa taifa. Watanzania hatuko tayari. Lakini jingine, kupitia mikataba hata kama ni ya hovyo, kupitia nguvu za chama. Juzi nilimsikiliza Tulia Ackson ambaye ni mwanasheria na ndio spika wa bunge, alikuwa anahojiwa TBC tarehe 27 mwezi wa 6. Alisema hivi, naomba kumnukuu, baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kwamba ni kwa nini mnaunga mkono kila jambo hata pale mlipoonesha kupinga. Tulia Ackson alijibu, taratibu zetu za nchi, chama chochote lengo lake ni kuchukua dola. Inapochukua dola, matakwa yoyote ya chama wabunge wanatakiwa kuunda hayo, hata kama ni ya ovyo. Ndicho alichojibu, hata kama ni ya ovyo. Sasa wakamuuliza, kwa hiyo mnaweza mkapitisha? Akasema kuna sheria kwenye kokasi ya chama, mbunge yeyote atakayepinga mswada wowote ulioletwa na serikali kwa sababu wao ni chama tawala, akitoka bungeni aache kadi mlangoni. Mimi hili nishtua, nikasema kumbe kwa mkao wa katiba wetu tuna sababu ya kuhamasisha watu Tanzania nzima kupitia waandishi wa habari, kupitia vyombo vyovyote kuupinga kwa nguvu mswada huu, lakini kuhamasisha kwa nguvu swala la katiba mpya.
Hii kuna mambo yamejitokeza ambayo tunalitaka bunge kurejea upya kwa ajili ya kusaidia kupunguza ukali wa maisha ya wananchi. Jambo la kwanza, wameongeza kodi kwenye simenti. Mfuko kilo moja wameongeza shilingi 20. Maana yake kwa mfuko mmoja wa simenti wameongeza shilingi 1000. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba yule mwananchi wa kisiwa cha Ghana kule Ukerewe atainunua simenti kwa ongezeko la shilingi 3000 ukijumlisha na gharama za usafiri, kwa sababu tayari kuna shilingi 100 kwenye mafuta, na tangu ongezeko la shilingi 100 kwenye mafuta limetangazwa, gharama ya nauli kutoka Ukerewe kuja Mwanza ilikuwa ni shilingi 4000. Leo tunavyozungumza ni siku ya tatu, gharama ya usafiri ni mara mbili ya gharama 4000, maanake ni shilingi 8000. Sasa ukiangalia kwenye gharama za usafiri wa mfuko wa simenti kutoka Mwanza kwenda Ukerewe ilikuwa imefikia shilingi 400. Leo tunavyozungumza gharama ya mfuko wa simenti kutoka Mwanza kwenda Ukerewe ni shilingi 1100. Hapa tunakwenda kupunguza kasi ya ujenzi, tunakwenda kupunguza kasi la ongezeko la watu ambao wana matumaini na kuwa na nyumba bora kwenye maeneo yao. Tunakwenda kuongeza kasi ya mfumuko wa bei ya vifaa vya ujenzi, na kwa msingi huo tunaona kabisa kwamba maisha ya wananchi na maendeleo ya wananchi yatashuka kwa kasi kubwa zaidi, hasa kupitia hii budget.
Bandari nyingi na zenyewe kutokana na haya makubaliano haya, huu mkataba huu ambao leo wanauita Memorandum of Understanding. Hii sio Memorandum of Understanding. Haya ni makubaliano. Hii ni agreement. Wanasema it is economic and social partnership for the development and improvement performance of sea And Lake Port, sio memorandum of understanding hii ambayo kwa Mwanza hapa tuna bandari kama za Mwanza South, North South, tuna Nansio, tuna Bugorora, tuna Mwaloni hapa mjini Kirumba, tuna bandari za Kisorya, tuna bandari ya Musoma, tuna bandari ya Nyehunge na bandari nyingine zote ndogo ndogo na korido zake zimepitishwa na bunge hili la wana CCM, bunge ambalo kwa kifupi tunaweza tukasema wameuza utu na sovereignty ya Watanzania. Kwa mujibu wa kifungu cha mkataba huu, bandari zote zilizo ziwani, zilizo kwenye bahari zetu na zile za nchi kavu. Kwa mfano kuna bandari ya Tunduma pale, bandari kavu ya nchi kavu, tuna bandari ya Isaka, tuna bandari ya Bagamoyo na bandari zingine zote, kwa mkataba huu zimeondolewa. Shida ya mkataba huu kama wanavyosema, sio habari kwamba zimebinafsishwa, na wala sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo hatupingi ubinafsishwaji wa bandari au mashirika ya umma, na hili ndilo wameshindwa kutujibu. Bandari hii masharti yake yanauza utu wa Mtanganyika, yanauza Tanganyika yote na yanatuuza wote, mimi, wanangu, ninyi na watoto wenu na vizazi vyote vinavyokuja.